Yes, asante sana na imani umeshinda vyema kabisa mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa ya BBC Dira ya Dunia jioni hii hapa leo Jumamosi, moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili. Tunakunyambulia matangazo haya huko na nakuletea moja kwa moja kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV. Jioni hii hapa leo tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Joe Biden amewaambia wananchi wa Marekani kwamba niko sawa kiafya, hivyo msiwe na hofu. Akiwa katika mji wa Norville katika jimbo la Michigan, Bwana Biden amewahakikishia wafuasi wake kwamba yuko vizuri na kwamba ni lazima amshinde mpinzani wake Donald Trump katika uchaguzi wa nchi hiyo mwezi Novemba. Rais wa Marekani Joe Biden amerejea kwenye kampeni siku hii ya leo asubuhi, akiendelea kuhakikishia wapiga kura wake wanachama wa chama chake cha Demokrati kuhusu kufaa kwake kuwa madarakani baada ya mkutano mkubwa wa waandishi wa habari kushindwa kuizima miito ya kumtaka ajiondoe kwenye kinyang'anyiro hicho. Akiwa katika mji wa Norville katika jimbo la Michigan, Bwana Biden amewahakikishia wafuasi wake kwamba yuko vizuri na kwamba ni lazima amshinde mpinzani wake Donald Trump katika uchaguzi wa nchi hiyo mwezi Novemba. Lakini anakuambia kelele za wanachama wa Demokrati zinazomtaka ajiondoe zinazidi kuongezeka huku wabunge 19 wa chama chake wakimtaka wazi wazi asigombee tena uchaguzi kufuatia kushindwa kwake vibaya katika mdahalo dhidi ya Trump mnamo Juni 27. Akiwa kwenye mkutano wa jumuiya ya kujihami wa NATO uliofanyika wiki hii, Bwana Biden alikosea kwa kumuita makamu wake Kamala Harris makamu wa Rais Trump, na baadaye pia akamuita Rais wa Ukraine Zelensky kwa kumuita jina la Rais Putin. Mfululizo wa matukio hayo yanaongeza shindikizo juu ya uwezo wake wa kiakili, ingawa yeye anasisitiza kuwa yuko sawa kabisa. Na mpenzi mtazamaji, kule Korea Kaskazini tunaambiwa kwamba nchi hiyo imejibu tamko la NATO. Korea Kaskazini imelaani tamko lililotolewa na NATO lililolaani mazungumzo au mauzo ya silaha katika nchi hiyo kwa Urusi, ikisema si halali. Jumuiya hiyo imelaani Korea Kaskazini kwa kuchochea vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Korea Kaskazini imelaani tamko lililotolewa katika mkutano wa kilele wa jumuiya ya kujihami NATO lililolaani mauzo ya silaha kwa Korea Kaskazini nchini Urusi. Limesema si halali. Katika tamko la pamoja lililotolewa Julai 10 mjini Washington DC, viongozi wa NATO walilaani Korea Kaskazini kwa kuchochea vita vya uchokozi vya Urusi dhidi ya Ukraine kwa kutoa msaada wa moja kwa moja wa kijeshi kwa Urusi. Shirika la habari la Korea Kaskazini la KNCA limeripoti leo hii kwamba Wizara ya Mambo ya Nje imelaani kwa nguvu zote kulitaka tamko la NATO likimnukuu msemaji katika wizara hiyo. Shirika hilo limesema tamko hilo linachochea vita vipya baridi na mabadiliko ya kijeshi katika ngazi za kimataifa pamoja na nguvu mbinu mpya zinahitajika kukabiliana na hali hiyo. Korea Kaskazini mara kwa mara imekuwa ikikanusha madai kwamba inasafirisha silaha kwenda Urusi, lakini mnamo mwezi Juni mwaka huu kiongozi wa nchi hiyo Kim Jong Un pamoja na rais wa Urusi Vladimir Putin walisaini mkataba unaojumuisha ahadi ya kusaidiana kijeshi au wakati nchi zao zinaposhambuliwa na nchi za Magharibi. Na wakati huo huo tunaambiwa rais wa Ukraine Zelensky kukutana na waziri mkuu wa Ireland. Rais wa Ukraine Zelensky anatarajiwa kufanya mazungumzo na waziri mkuu wa Ireland Harris hii leo katika uwanja wa ndege wa Shannon ulioko magharibi mwa Ireland. Rais wa Ukraine Zelensky anatarajiwa kufanya mazungumzo pamoja na waziri mkuu wa Ireland Simon Harris hii leo katika uwanja wa ndege wa Shannon ulioko magharibi mwa Ireland. Mazungumzo yao yatakuwa ni mara ya kwanza baina ya mataifa hayo mawili kufanyika huko Ireland, na yanatarajia kujikita katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Katika mazungumzo hayo, rais anatarajiwa kutoa salamu zake na za pole kwa Ukraine kutokana na vita, hususan mashambulizi ya hivi karibuni ya kulipuliwa kwa hospitali kubwa kabisa ya watoto nchini Ukraine mapema wiki hii na kumhakikishia msaada zaidi rais huyo. Pia Zelensky atamwelezea Zelensky kuwa Ireland inaiunga mkono kikamilifu Ukraine katika juhudi zake kutaka kuwa mwanachama katika Umoja wa Ulaya. Na mpenzi mtazamaji, Marekani tunaambiwa pamoja na Urusi zina mpango wa kujadili kupunguza hatari za kusambaa kwa mzozo. Waziri wa ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amezungumza kwa simu na waziri wa ulinzi wa Urusi, hii ikiwa ni mara ya pili katika kipindi cha mwezi mmoja. Wizara ya ulinzi ya nchi hizo zimearifu kwamba kwenye mazungumzo yao ya pamoja wamethibitisha yaliyoratibiwa na Moscow. Austin pamoja na waziri wa Urusi wamejadiliana juu ya kupunguza hatari ya kile walichokisema kwamba ni uwezekano wa kusambaa kwa mvutano katikati ya ongezeko la wasiwasi kati ya mataifa hayo mawili baada ya Urusi kuivaa Ukraini. Mazungumzo hayo yanafanyika siku mbili tu baada ya Marekani kutangaza itapeleka makombora ya masafa marefu nchini Ujerumani kwa mara ya kwanza baada ya miaka 20. Mjini Washington DC, naibu msemaji wa Pentagon aliwaambia waandishi wa habari kwamba waziri alisisitiza umuhimu wa kudumisha njia za mawasiliano katikati ya vita vinavyoendelea vya Urusi pamoja na Ukraine. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende kule Gaza ambapo tunaambiwa kwamba miili 60 imefukuliwa Gaza baada ya shambulizi la Israeli. Kwa mujibu wa msemaji wa shirika hilo, takribani miili 60 imepatikana hadi hivi sasa, ikiwa ni pamoja na familia ambayo iliuawa kwa risasi za moto na mashambulizi ya anga walipokuwa wakijaribu kukimbia. Wafanyakazi wa shirika la ulinzi wa raia huko Gaza wameendelea na shughuli za kutoa miili kwenye majengo yaliyoporomoka na kuiondoa kwenye vifusi, huku wakikusanya makumi ya Wapalestina waliouawa wiki hii na shambulio la Israeli huko Gaza. Kwa mujibu wa msemaji wa shirika hilo Muhammad Badas, anasema takribani miili 60 imepatikana hadi hivi sasa, ikiwa ni pamoja na familia nzima ambao walionekana kuuawa kwa risasi za moto pamoja na mashambulizi ya anga walipokuwa wakijaribu kukimbia. Wakati huo huo, huko katika mji wa Cairo, wapatanishi wa Misri pamoja na Katari wanaendelea kushindikiza kuhusu makubaliano yaliyopendekezwa ya mpango wa awamu ya tatu ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka huko Gaza. Pendekezo hilo linaungwa mkono na Marekani, linataka kusitishwa kwanza kwa mapigano, kuachiliwa kwa mateka na kuondolewa kwa wanajeshi wa Israeli kutoka katika maeneo yenye watu wengi huko Gaza. Mpenzi mtazamaji, njoo tuangalie ambayo inaendelea katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja tuende katika taarifa hii kutoka pale UN ambayo inasema kwamba ugaidi na uhalifu wa kupangwa unaongeza vitisho katika ukanda wa Saheli. Umoja wa Mataifa umesema ugaidi pamoja na uhalifu wa kupangwa pamoja na vurugu, makundi ya itikadi kali, nakwambia ni kitisho kinachosambaa katika eneo tete la Afrika hadi pwani ya Afrika Magharibi. Mjumbe maalum wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya eneo la Saheli, Leonard Simao, amesema ugaidi, uhalifu wa kupangwa pamoja na vurugu, makundi ya itikadi kali yenye mafungamano pamoja na Al-Qaeda na kundi linalojiita dola la Kiislamu, anakuambia ni kitisho kinachosambaa katika eneo hilo tete la Afrika hadi pwani ya Afrika Magharibi. Ujumbe huo anakuambia unayesimamia Afrika Magharibi umesema siku ya jana Ijumaa kwamba anakuambia umakini katika kupambana na ugaidi umekuwa na matokeo madogo katika kukomesha biashara haramu iliyokithiri katika eneo la Saheli, pamoja na juhudi hizo zinahitajika na polisi. Kwa mujibu wa ripoti mpya ya Katibu Mkuu Antonio, wanasema Saheli pamoja na Afrika Magharibi, mamia ya watu wameuawa katika eneo hilo katika nusu ya mwaka wa 2024 katika mashambulizi ya kigaidi, wengi wao wakiwa ni raia. Watu wengi walikufa Burkina Faso, Mali pamoja na Niger ambako wakuu wake wa kijeshi mwezi Machi walitangaza kuunda kikosi cha pamoja cha usalama kupambana na ugaidi, ingawa bado akijaanza kazi. Nchi hizo tatu zinazidi kutaka harakati za kijeshi za Marekani hatarini.
Nchi hizo tatu zinazidi kukata harakati za kijeshi za Marekani hatarini katika eneo la Saheli, kuhusiano wa jeshi la Marekani na kushirikiana na Urusi kukabiliana na changamoto zake za usalama. Wanasema ujumbe huo aidha pia umetoa wito kwa Umoja wa Mataifa kuendelea kuunga mkono mpango wa Accra, jukwaa la kijeshi linalojumuisha Burkina Faso pamoja na nchi jirani ili kuzuia kuenea kwa itikadi kali katika eneo la Saheli. Takwimu za taasisi inayofuatilia migogoro ya Saheli imesema kwamba zimeonyesha kulikuwa na vifo takribani 361 vinavyohusiana na migogoro nchini Niger miezi mitatu ya kwanza ya mwaka wa 2024. Kulingana na Katibu Mkuu Antonio, anasema ukosefu wa usalama wa kikanda unaendelea kuathiri vibaya hali ya kibinadamu na haki za kibinadamu. Ripoti zinasema watu karibia milioni 25.8 nchini Burkina Faso, Mali, Niger pamoja na Nigeria wanahitaji msaada wa kibinadamu mwaka huu. Nchi hizo nne zilikuwa na zaidi ya wakimbizi wa ndani milioni 6.2 na wakimbizi karibia 630,000 hadi mwezi Aprili. Aidha, watu milioni 32.9 wanakabiliwa na ukosefu wa usalama wa chakula.